Na kama njia mojawapo ya kufahamu sheria na utendakazi wa vyombo vya habari nchini, Liban Mohamed aliendesha mafunzo kwa wanahabari na wasimamizi wakuu wa runinga ya Tandao, huku akiwarai kufuata mwongozo uliowekwa na tume hiyo wakati wa utendakazi wao, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Wanjala.
Meneja wa uwajibikaji wa kijamii wa mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya, Liban Mohamed, aliongoza shughuli za mafunzo kwa wanahabari pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari. Akiwa katika studio za runinga ya Tandao, Liban alisimulia uzingatiaji wa kodi huku akitaja ada za leseni. Wamiliki wanapaswa kulipa ada ya kila mwaka ya leseni inayotokana na asilimia 0.4 ya mapato ya jumla na kiwango cha chini cha shilingi 80,000. Ada za mfuko wa kidunia, mchango wa lazima wa asilimia 0.5 kwa mfuko wa huduma ya kidunia ulio na lengo la kuboresha uunganishaji katika maeneo mbalimbali. Ada za masafa, viwango vinavyotofautiana kulingana na uanishaji wa eneo la matangazo. Waangazaji wa eneo A na eneo B wanapaswa kufuata ratiba tofauti za ada za masafa ambazo zinatofautiana kwa gharama na mahitaji ya kisheria.
Number one is called license fee stroke AOL, annual operating license fee. That is now we calculate AOL based on your gross turnover, 0.4% of your gross turnover or 80,000, whichever is higher.
Kwenye uzingatiaji wa uwasilishaji wa hati, Liban anasema wamiliki wanapaswa kuwasilisha ripoti za ufanisi kila baada ya mwaka wa kifedha, kuzingatia vipindi muhimu ikiwa ni pamoja na robo ya kwanza ambayo ni Julai, Agosti na Septemba, robo ya pili Oktoba, Novemba na Disemba, robo ya tatu Januari, Februari na Machi, huku robo ya nne ikiwa ni Aprili, Mei na Juni. Uwasilishaji unapaswa kujumuisha rekodi za ufanisi wa kodi, maelezo ya sarafu na taarifa za kifedha zinazokaguliwa ili kuhakikisha uwazi.
From July, sasa nimekwambia government financial year starts from July. The cycle, financial cycle of the government starts from July. So July, August, September, that is quarter one. July, August, September. So at the end of September, September ikiisha hivi, 1st of October, we expect Tandao to be going to the authorities website.
Uzingatiaji wa uendeshaji wa vipindi, Liban anasema studio za matangazo lazima zitimize mahitaji maalum ya uendeshaji kuhusu uzalishaji wa maudhui, ikiwa ni pamoja na uzingatiaji wa vifaa vya matangazo, uwekaji wa nyaraka sahihi za rekodi za sauti na video pamoja na programu ya alama ya muda, viwango vya upatikanaji, utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu kama vile mtafsiri wa lugha wakati wa vipindi vya habari na mahojiano. Kulinganishwa kwa mlalamishi ama mtazamaji lazima azingatiwe mara kwa mara ili kuhakikisha kufuata viwango vya umma.
Documentary submission compliance. As I have already told you, compliance is of three forms: financial, documentary, and operational. So we are in documentary now. Documentary, one of them is compliance return. Compliance return.
Mfumo wa udhibiti na uthibitishaji. Uendeshaji wa matangazo lazima uzingatie kanuni na masharti yaliyowekwa na mamlaka husika za udhibiti kama vile Baraza la Habari la Kenya kwa ajili ya uaminifu katika uzalishaji wa habari na kuripoti.
The third one is frequency billing. Frequency. Kama wewe ni radio, you need to have that frequency. So that billing now occurs in every July. And when we are calculating now that frequency, haitakikani audited accounts, we already have our frequency team has already have that data. From July, sasa nimekwambia government financial year starts from July. The cycle, financial cycle of the government starts from July. So July, August, September, that is quarter one.
Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.